Kwamba wanapoteza wakati wao bure. Tumeongeza mapato kutoka bilioni 177 mpaka bilioni 900 wakati ninaondoka. Ni matokeo ya jitihada za kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kubana mianya ya ukwepaji wa kodi. Lakini wale wanaokwepa kodi hawataacha, wataendelea wakati wote kupambana, na ndio maana mapambano haya lazima yaendelee, na ndio maana tunamuunga mkono Rais kuendeleza mapambano haya. Sijawahi wakati wangu kuagiza mtu yoyote asamehewe konteina lake lisilipe kodi. Ningefanya biashara hiyo tusingefika bilioni 900. Wamekaa wanachonga tu, wanasumbuka bure. Basi nilaumu mie tu, Magufuli ndio kawashinda. Mgombea mzuri, wananchi wamemkubali, sasa wanakisa na mie. Lakini afadhali nyie nishambulieni mie, mwacheni Magufuli atimize wajibu wake. Nyie nishambulieni mie, mwacheni Magufuli afanye kazi yake. Na mkinishambulia mie mnapoteza wakati, kwa sababu mie sigombei tena. Mnapoteza nguvu zenu bure. Wamesema na familia yangu na wanaagiza tu kwa watu wanachua kodi, nitashangaa. Mie mwenyewe rais sikuagiza, siamini kama mke wangu anaweza kufanya au mwanangu Ridhiwani anaweza akafanya na watu wakamsikiliza. Nasema lakini ni siasa za maji taka, lakini ni siasa za watu walioshindwa. Sasa hawana tena la kusema, basi wovamvanya, wozoza, wanahangaika tu, wanatapatapa. Lakini nataka kuhakikisha Watanzania, sikuwahi hata siku moja toa agizo kwa mtu yeyote anayestahili kulipa kodi asilipe kodi. Hayo anayosema wanastarehesha baraza, wanapoteza wakati wao. Wanapoteza wakati wao. Mmoja akasema JK hachomoi. Kwani nimechomeka nini? Sina nilichochomeka, kwa hiyo sina cha kuchomoa. Kwa hiyo nasema hivi, la msingi ni kwamba hayo yote ninasema tu mwishoni, lakini jambo kubwa, umefanya jambo zuri kumuunga mkono katika rais katika kukiitikia wito wake wa usafi kwa